Karibuni kwenye chaneli yangu, mimi ni Binti Juma. Mada yetu ya leo inazungumzia neno asante, neno shukrani, kama nilivyozungumzia kwenye mada zilizopita. Kama ndoa ni muda maalum, ndoa ni uwanja wa kuchuma, ndoa ni uwanja wa mapambano. Leo tuzungumzie kidogo neno asante, neno shukrani kwenye ndoa zetu. Ndoa ikikosa neno asante ndani yake, ndoa ikikosa neno shukrani ndani yake, inakuwa imekosa kitu kikubwa sana. Kwa mtu muungwana anapotendewa wema, kurudisha shukrani ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu asiyekuwa muungwana anapotendewa wema harudishi shukrani. Kwa sababu gani asirudishe shukrani? Kwanza, ili mtu aweze kurudisha shukrani, inabidi kwanza atambue kama ametendewa wema. Na watu wasiokuwa waungwana ni mara kidogo sana kuelewa kama kweli wametendewa wema. Yaani mtu kuwatendea wema watu kama vile hao ni kama vile mtu ulikuwa na deni lake vile unamrudishia. Hata ukiwa na deni la mtu muungwana ukimrudishia, asante haiwezi ikakosa. Watu wasiokuwa waungwana, watu wasiojua wema na kuushukuria, wanazifanya ndoa zetu kushikwa na maradhi ya uvivu ya kutendeana wema. Najieleza. Mke anapomtendea wema tofauti mume wake, kwa mfano kumwandalia chakula kizuri, kwa mfano kumwalika kumfanyia masaje, kumwalika kumtengeneza kucha za miguu, kucha za mikono, kumwalika kumnyoa nywele ikiwa anajua kunyoa nywele, kumnyoa ndevu ikiwa anajua kunyoa ndevu. Mume akiwa ni muungwana akirudisha shukrani, inamfanya mke ule mwaliko aurudie tena na tena. Lakini mume asipokuwa muungwana akatendewa wema tofauti asirudishe shukrani, inamfanya mke kujisikia uvivu kwa kumtendea wema. Anaona tu hata tu nifanye madogo yenye yanawezekana, sina haja ya kujimaliza kwa sababu hata nayejimaliza kwake haoni. Neno shukurani kwenye ndoa ni biashara na faida yake ni kubwa, ni kubwa kupita maelezo. Watu wasiokuwa waungwana, wezi wa fadhila, ni watu wa aina hiyo. Kutendewa wema wasirudishe shukurani, kutendewa wema wasiutambue kama ni wema wametendewa. Mume akiwa hivyo au mke akiwa hivyo ni mtihani mkubwa kwa mwenzake wanaishi naye. Mke unashinda nyumbani, unaandaa chakula, unasafisha nyumba, unamtengenezea mazingira mazuri mume wako. Ni vizuri, maana huyo ni wajibu wako. Wewe ni waziri wa mambo ya ndani, hilo ni jambo la kawaida. Lakini angalau asante mke wangu, mfanya vizuri, ile inakuongeza motivation ufanye tena na tena. Lakini ikiwa umeolewa na mtu asiyeona kama wewe unavyoshinda nyumbani vile una kazi, huwa inakutia uvivu fulani kufanya vitu kama vile hivyo. Unaweza ukamsikia mwanaume akiulizwa, hivyo mke wako anafanya shughuli gani? Jibu lake la haraka haraka atakwambia, mke wangu mimi hafanyi kazi, ashinda zake nyumbani. Hivyo kwa mtazamo wake yeye, wewe unashinda nyumbani hauna kazi, kama vile unashinda unalala vile. Lakini kusema kweli, mwanamke ashinda nyumbani ndiyo, lakini ana kazi. Tena kazi ya mwanamke ni saa 24. Kazi ya mwanamke haina hata leave. Kazi ya mwanamke ni saa 24, siku 7 kwa 7, haina vakansi wala mama yake na vakansi. Baba, wewe unaoona kama mke wako anashinda nyumbani analala, jaribu siku moja uchukue off kazini, mwache tu ajiendee kushinda pahali au aende zake kwao hata wiki.
Ukae na wanao ndo utaelewa kama kweli mke wako ana kazi, japokuwa kazi yake wewe unaona haina jina. Kuna baadhi ya waume mpaka mtu unajifikiri hivi, kweli mume wangu anajua kama kweli chakula inatengenezwa na mikono yangu hivi? Anajua kama nguo zake kabatini zimefuliwa, zimegomwa na mikono yangu? Ugali umesongwa ndugu yangu, hujasongwa na mashine huyo ugali umesongwa na mtu. Kusimama jikoni mtu ukapika chakula kikaonjeka, kikalika, kikasikika ni chakula, sio chini ya masaa mawili matatu mtu umesimama. Mafuta yakikurukia yakikurukia tena, ukiungua ukiungua tena. Angalau mume mezani, muoneshe mke wako kama kafanya kazi, mke wangu asante, chakula kilikuwa kizuri. Kwa mtu muungwana mambo hayo yanapatikana, lakini kwa watu wasiokuwa waungwana mambo hayo hayapatikani. Chakula anakaa mezani, anakula, anashiba, anakunywa, ananyanyuka kama vile alivyokuja. Kesi inaishia hapo. Akirudi nyumbani, nyumba imesafishwa, watoto wameoga, wamekula, mazingira ya nyumbani yamekaa vizuri. Yeye anaona hayo mambo ni mambo ya kawaida. Sasa sijui ni kutoelewa, sijui ni kutokujua, ili aweze kuona kama mkewe anafanya kazi kubwa pale nyumbani, angalau shukrani hamna. Lakini kitu kimoja kenye hakimpiti mume wa aina hiyo, siku ukipika chakula ikiungua, siku ukipika chakula ikiungua utamsikia, na hiyo ishu itaongelewa hata wiki mbili. Chakula imeungua, chakula imeungua. Au ukipika chakula ukazidisha chumvi, chumvi imezidi kwenye chakula, wiki nzima utasikia hiyo ishu ya chumvi. Mkeo anapika chakula ndani kwako miaka mingapi? Sasa leo kama chakula imeungua, ni mwanadamu katereza, imetokea. Ishu ya chakula kuungua utaiongelea. Je, chakula nzuri anayokuandalia kila siku unakula, kwa nini hata siku moja useme asante mke wangu, chakula kilikuwa kizuri? Wanaume bahili wa asante, wa shukrani kwa wake zao, wajue kama wanajidhulumu mambo mengi. Mke akikufanyia mambo mazuri mazuri nyumbani, ukimuonesha kama umefurahi, ukitoa shukrani zako, unamfanya apate nguvu kesho kesho kutwa akufanyia zaidi alivyokufanyia. Huyo ulikuwa ni upande wa wanaume. Upande wa wanawake vile vile kuna wanawake wezi wa fadhila. Babu mmoja niliwahi kuzungumza naye akaniambia hivi, kina mama nyie kama mnatembea na mikoba miwili. Nikashtuka, mikoba miwili? Mimi sijawahi kutoka na mikoba miwili. Akaniambia eh. Nikamwambia babu, kwa nini? Kwa sababu nyie wanawake nyie, mwanaume akikutendea mazuri ni kama vile unayatupia kwenye mkoba mmoja, alafu huyo mkoba ni kama vile una tundu, ule wema haukai, unaanguka. Lakini mume akijikwaa akakufanyia mambo asiyokuridhisha, unayatupia kwenye mkoba mwingine, mkoba huyo hauna tundu, yanakaa. Na mkikwanguana kidogo, mabaya tu ndo unamimina ule mkoba unamwaga hapo mbele ya mume wako, ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi, ulinifanyia hivi. Ule mkoba wa mazuri hamna kitu. Nikacheka. Lakini baada ya miaka nafikiria hicho kitu ni kweli. Wanawake wengi tuna tabia kama vile hizo na tujifunze kuziacha. Tusiwe kwenye mikoba yetu tunaweka mabaya tu yenye waume zetu wanaweza kuwa wametufanyia, na mazuri tunayatupa.
Akijitolea akakukumbuka akakuletea zawadi, pokea ile zawadi kwa furaha. Kwa nini? Huenda kanizawadia mswaki wa mti. Huenda kakuzawadia mswaki wa mti, huenda kakuzawadia hata jani, huenda kakuzawadia kitu hata kina thamani, hata jiwe kaogota barabarani kakuletea, mke wangu, hii ni zawadi nimekuletea. Jiwe hilo ndugu yangu lipokea kwa mikono miwili, kwa sababu mpaka mtu akufikirie kwa kuliona hilo jiwe akaliokota, kajitwisha hilo jiwe mpaka kalifikisha nyumbani, ujue kama vile huyo mtu anakupenda, japokuwa kukuletea jiwe la almasi au jiwe la dhahabu, anakupenda. Ukilipokea lile jiwe likakufurahisha, likakuchekesha hata na asante juu, ukimpa kesho kesho kutwa atakuletea pipi, kesho kesho kutwa atakuletea chochote kile atakachokipata, kwa sababu unamuonesha mume wako hata mswaki wa mti mnaufurahia. Juzi niliona video ilinifunza mambo mengi sana kutuhusu sisi wanawake. Wanawake tunadharau sana. Yaani mtu anakuletea kitu hujifichi hata, unamwaga live na zawadi yake hata haujaigusa. Kaka mmoja alikuwa anamletea mchumba wake, alikuwa na birthday, kamletea mkate. Ndani ya ule mkate kulikuwa pete ya uchumba, ndani ya ule mkate kulikuwa funguo za gari. Dada alivyouona ule mkate, marafiki zake walikuwa pale wakatizamana wakacheka ajabu. Hakumbakishia tusi yule kaka, alimwanika kamwanua, kisa kamletea mkate. Yule kaka kavumilia matusi hayo, mwisho wa yale matusi akanyanyua mkate wake akawa anaondoka, lakini akaona nisiondoke na huyu mkate bila kumfahamisha huyu mtu ndani ya huyu mkate kulikuwa nini. Akachukua ule mkate akaufungua, akamwonyesha ule ufunguo na ile pete. Akamwambia nimefurahi sana kuwa Mwenyezi Mungu kwa tukio hili kanionyesha wewe ni mwanamke designing nilikuwa nataka kuoa. Mwanamke akosa mkate, akosa na mchumba, na gari na pete ya uchumba. Kesi ikawa imeisha hivyo. Wanawake tuache kuwa tunadharau. Mume akikuzawadia kitu, kile kitu kinakuwa kinalingana na shilingi za mfuko wake. Lakini ndo utamsikia mwanamke, unanizawadia mimi fungu la sombe, nilifanyisha nini? Wanawake wenzangu wanazawadia gari, wanawake wenzangu wanazawadia manyumba, wanawake wenzangu wanazawadia. Ndio, wanawake wenzako wanazawadia manyumba, wanazawadiwa visiwa, wanazawadiwa ndege. Huyo ni kadiri na uwezo wa wanaume wao. Lakini wewe bibi, mume wako uwezo wake ndio huyo. Akaibe afungwe juu ya kukuridhisha? No, hicho kitu hakiwezekani. Hautamfanya mwanaume aende akaishie jela eti ni juu ya kukufurahisha.